Audhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Swali letu la 11 linasema, shakhsun istayqadha fi shahri Ramadan almubarak qabla adhan alfajr wa lam yaltafit ila annahu muhtalim fa'awada an-nawm thumma intabaha athnaa adhan alfajr waltafata ila annahu qad ihtalama watayaqana bi anna ihtilamahu kana qabla adhan alfajr fama huwa hukum as-sawm. Swali linasema, ndugu zangu, mtu akiwa amelala ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, amelala usiku alafu akaamka kabla ya adhana ya alfajiri, ameamka, walam yaltafit ila annahu muhtalim, na wala hajafahamu ya kwamba yeye aliota, ameota ya kwamba amekuja binti, amefanya mambo yake alafu akatokwa na maji, ni kwamba yupo katika janaba. Kwa sababu kisheria unapofanya tendo na mkeo na ukaota, kama vijana ambao hamjaoa na hamtaki kuoa waone vile. Kwa hivyo vijana nyinyi ambao hamtaki kuoa, ukalala ukaota ukatokwa na maji, tambua ya kwamba umeingia katika janaba. Kwa hiyo unatakiwa uoge kabla ya swala ya alfajiri haijafika, kabla ya adhana ya alfajiri haijaadhini, unatakiwa uoge. Ukiwa hautooga kwa makusudi mpaka adhana ikaadhini, jua likachomoza, utakuwa wewe hauna saumu. Kwa hivyo mtu huyu amelala ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, akaamka kabla ya kuadhini adhana, sawa sawa, eh? Lakini hajajua ya kwamba je, aliota au hajaota. Faawada naum, akaendelea kulala. Thumma ntabaha athna adhana alfajir, kisha akaamka adhana ya alfajiri inaadhini. Waltafata ila annahu qad ihtalama, na akatambua ya kwamba kumbe niliota, nilikuwa sijajua, lakini kumbe niliota. Wakati huo adhana ndo inaadhini. Watayakana bi anna ihtilamahu kana qabla adhani alfajr, na akawa na uyakini kabisa, akaelewa kabisa na akatambua ya kwamba kuota kwake kulikuwa kabla ya adhana ya alfajiri. Sawa sawa, eh? Je, ni hukumu gani ya mtu kama huyu? Hukumu yake ni ipi mtu kama huyu? Jawabu, idha lam yaltafit qabla adhan alfajr ila ihtilamihi fasawmuhu sahih. Anasema mtu huyu wakati huo kama hatotambua kabla ya adhana ya alfajiri, basi saumu yake itakuwa ni sahihi. Sawa sawa, eh? Yani kabla ya adhana ya alfajiri alafu ikawa bado hajatambua, haujajua wewe umelala, haujajua kama umeota na umetokwa na maji, haujatambua chochote, alafu ikafika wakati wa kuadhini swala ya asubuhi, alafu ndo ukaja ukajua ya kwamba niliota alafu nikatokwa na maji na janaba, unatakiwa ukaoge wakati huo huo na saumu yako ni sahihi, haina mushkili yoyote. Lakini kama ukitambua alafu ukaendelea kulala alafu ukaamka baada ya swala ya alfajir, basi saumu yako inakuwa ni batili. Walhamdulillahi rabbil alamin.